Bana, mambo vipi mtazamaji, mambo vipi mfuatiliaji wa Biomedia? Karibu sana katika taarifa mbalimbali ambazo Biomedia basi imeweza kujikusanyia na inatamani kukuhabarisha kwa undani kabisa. Kipi kimeweza kumeka headline kuna kwa mitandao ya kijamii kupitia official Rosedine na kujuza undani wa matukio hayo. Endelea kuongozana na mimi, lakini pia nikukumbushe kusubscribe. Bana, bwana mkubwa Jux amjibu Mange na mashabiki wanaodai amepandikiza mimba, amshukuru mke wake kwa kumtimizia ndoto zake. Bana, msanii nyota wa Bongo Flava hapa tunamzungumzia Juma Mkambala alimaarufu kama Jux ameweza kuandika ujumbe mzito sana wa mapenzi kupitia mitandao ya kijamii akimtaka mke wake Priscilla Ojo kuwa ndiye sababu ya ndoto zake nyingi kutimia. Ujumbe huo umeambatana na wimbo mpya aliouweka unaoitwa Thank You, yaani asante, akitoa shukrani zake za dhati kabisa kwa mwanamke huyo ambaye ameonekana kwa sasa ni mjamzito. Na kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, Jux amesema kuwa muziki wake umekuwa lugha ya kuwasilisha hisia na kwamba wimbo wake mpya unaelezea upendo wa dhati na shukrani kubwa kwa mpenzi wake mwanadada Priscilla Ojo kutoka kule nchini Nigeria. Nipite na nukuu kidogo, anasema kile ndoto niliyowahi kuishikilia kwa karibu sasa inatimia. Yote hii ni kwa sababu nimepata mwenzi wa maisha. Muziki umekuwa lugha yangu ya hisia na wimbo huu ni maelezo yangu ya ndani kabisa ya upendo na shukrani. Ameweza kuandika hayo bwana mkubwa Jux. Lakini pia Jux ameongeza kuwa wimbo huo ameutoa maalum kabisa kwa ajili ya familia yake na hasa kwa mwanadada Priscilla ambaye amebadilisha kabisa maisha yake, na ameeleza pia kwamba amekuwa mwanaume mwenye furaha zaidi duniani na hawezi kusubiri basi kuanzisha familia na kulea watoto wao kwa pamoja. Ni wimbo maalum kabisa wa familia yangu kwa mwanamke ambaye amebadilisha dunia yangu, mwanadada Priscilla amenifanya kuwa mwanaume mwenye furaha zaidi duniani. Nakupenda sana na siwezi kusubiri kulea watoto wetu wazuri pamoja. Aliweza kuandika hayo bwana mkubwa Jux kupitia mtandao wake wa Instagram. Bana, majibu haya ya Jux ambayo yaliambatana na ujumbe mtamu wa mapenzi yameonyesha kuchukizwa sana na vitendo vya mashabiki mitandaoni ambavyo wanadai amepandikiza mimba kuwa hana uwezo wa kumpa mwanamke yeyote mimba. Na kuziba basi aibu akaona apandikize mimba. Ukiachana na kauli hizo za mashabiki, lakini pia dada wa taifa mwanadada Mange kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo eleza kukazia pia kwa undani kabisa akidai kuwa ni kweli Jux na mke wake wameweza kupandikiza mimba kwenye ujumbe huu wa mapenzi wa Jux umelenga moja kwa moja kwanza kumshukuru mke wake kwa kuweza kumtimizia ndoto zake ambazo alikuwa amezishikilia kwa muda mrefu, ikiwemo hili la kukaribia kupata mtoto na mengine mengi, lakini pia kuwajibu basi ambao wanadhani amepandikiza mimba. So kiukweli ni kwamba ni mimba ambayo Jux ameweza kumpa mke wake yeye mwenyewe kwa kushiriki tendo la ndoa. Wale wanaodhani pengine ni amepandikiza basi wanatakiwa kuachana na maneno hayo yasiyo na msingi. Ni kauli ambazo pia wameweza kuongea mashabiki mbalimbali kufuatia haya ambayo yanaendelea kwa upande wa Jux pamoja na mke wake all the way from Nigeria, mwanadada Priscilla. Mimba ni ya kawaida, si ya kupandikiza kama ambavyo wengi wamekuwa wakidai, kila mtu akizungumza lake namna ambavyo anaona itakuwa ni sahihi. So kufuatia hili basi tunazidi kuaminishwa kwamba mimba ni ya ukweli na si ya kupandikiza kama ambavyo wengi wamedai. Bana, mfuatiliaji wa chaneli ya Bio Media, maoni yako ni yapi katika hili? Unaamini kwamba Jux na mke wake wamepandikiza mimba kweli au ni mimba ya halali kama mimba zingine? Mimi nataka uniambie kwenye section comment and then tutaweza kupita na maoni yako kwa uzuri kabisa kunako next video kwa ajili ya kuangazia unalipi la kuzungumza katika hili la Jux pamoja na mke wake kuhusiana na sakata ambalo pia limevuma na kumeka headline kwenye mitandao ya kijamii la kupandikiza mimba ambalo Jux anaonekana kulikataa. Mimi na official Rosedine nitapita na ujumbe wako utakapotuma kuna next video. Uwe na wakati mwema, endelea kusubscribe, lakini pia endelea kumhabarisha mwingine kuendelea kufuatilia channel yetu ya Biomedia ambako unapata taarifa mbalimbali kwa wakati ambao ni sahihi zaidi. Uwe na wakati mwema.